Inawezekana nikajiuliza maswali mengi, na ninyi najua mmejiuliza maswali mengi. Maswali hatutayapata majibu. Inawezekana labda majibu mengi yatapatikana kwenye tume nyingine ambayo nayo inaleta ripoti yake, ambayo sasa yenyewe ina combine kwenye economic impact zilizotokea. Lakini mimi niliondoka na wenzangu kule kuteta kidogo kwamba ripoti hii haiwezi kupita hivi hivi. Ripoti hii ikipita hivi hivi tutakuwa watu wa ajabu. Tutakuwa watu wa ajabu. We have to do something. And I think we are supposed to do something. Wakati tukiwa tunasubiri ile ripoti nyingine. Sasa nimekubaliana na wenzangu. Kwanza mapendekezo yote ya kamati tumeyakubali. Lakini la pili, bodi ya TMAA nimeivunja kuanzia leo. Tatu, Chief Executive wa TMAA anasimama kazi, lakini vyombo vya dola ambao mko hapa muanze kuwafuatilia wafanyakazi wote wa TMAA waliohusika na mlolongo wote, na document ziko pale. Hatua za kisheria zianze kuchukuliwa, na zianze kuchukuliwa kuanzia leo. Hatuwezi tukawa na watu ambao tumewasomesha halafu wanafanya mambo ya kipumbavu kwa manufaa yao madogo, wakasahau manufaa mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo vyombo vya dola na PCB, mfanye kazi yenu kwa wahusika wote wa TMAA plus the Chief Executive Officer. Kwanza nimemsimamisha kwa sababu yeye is supposed to be responsible, lakini wengine wote wanaohusika kwenye mlongo huu wafikishwe kwenye mkono wa sheria. Tatu, nne, katika shughuli zote zinazofanyika katika nchi hii zinazohusu madini, kuanzia leo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vianze kutumika effectively. Pamekuwa na tabia ya kujisahau. Badala ya kupeleka polisi kwenye mahali ambapo ni strategic, hatupeleki. Badala ya kupeleka watu wa tisi, hatupeleki. Lakini hata kama ni kupeleka jeshi, kwa nini ukalinde kifaru unasahau vitu ambavyo vinaleta vifaru vingi? Najua vyombo vyote vya ulinzi mmenielewa. Ni lazima sasa tujipange. Mnaweza mkaunda katume ka grupu au ka task force kazuri kuhakikisha mali zetu zote zinazohusiana na madini hazitoroshwi ovyo ovyo. Hata kwenye mipaka tu watu wanasomba tu. Basi tuanzishe hata utaratibu, yule mwenye madini aliyonayo anakwenda hata kurejista tu, hata akilipa 10,000 tu ya kupata risiti ya kurejista, alafu aenda akauza anakotaka. At the end tuta collect revenue. Madini yetu yanaishia kwenye nchi fulani mengi mno. Hata small smelters viko mpaka Geita kule viko small smelters. Hata hapa Dar es Salaam kipo. Na ndipo hao walikuwa wanafanya mchezo, wanakwenda kusmelt dhahabu yao, ikishasafishwa wanasafirisha, wizara inakwenda kugonga tu. Lakini wizara, Wizara wameshindwa kusimamia TMAA. Lakini wizara pia imeshindwa kusimamia ujenzi wa smelter. Lakini pia wizara imeshindwa kuweka utaratibu wa kufuatilia haya makinikira. Walishindwa kitu gani? Mbona wanasafiri kwenda Ulaya kila mara? Walishindwa kitu gani hata kuyafuatilia haya makinikira yanapopakiwa hapa? Wanawauliza wale wahusika yanaenda wapi? Unapanda ndege unakwenda kuyasubiri huko? Kamishna wa madini anafanya nini? Waziri anafanya nini? Na kwa sababu hiyo basi vyombo hivyo hivyo viwachunguze baadhi ya watendaji wa Wizara ya Nishati na Madini waliokuwa wanahusika na sekta ya madini. Ni kwa bahati mbaya nimeteua kamishna wa madini wiki iliyopita, kama wiki moja au mbili, siwezi nikampanishi kwenye hili, lakini aliyekuwepo ambaye amekaa kwa zaidi ya miaka 4, hebu mchunguze kwa nini hakutake action. Lakini kwa haya yote ninampenda sana Profesa Muhongo, lakini pia ni rafiki yangu. Lakini kwenye hili ajifikirie, ajiasesi, na bila kuchelewa nilitaka aachie madaraka. Ndugu zangu, ninawashukuru, asanteni.